Yes, kwenye social media wamekuwa kama wanachukua nafasi kubwa sana, Harmonize pamoja na Kajala pamoja na Paula ambao wamekuwa wanachukua time kubwa sana ambayo hata wasanii wengine wakitoa ngoma zinashindwa kwenda kwa sababu ya hivi vitu ambavyo vinaendelea kati ya hawa watu. Sasa kuna baadhi ya wasanii ambao wamechukua nafasi tofauti tofauti kuwakemea kutokana na hiki kitu ambacho kinaendelea, akiwepo Nay wa Mitego kwa kupitia Insta story yake ameweza kusema hivi: wakubwa wenzangu, turudini kazini, turudishe mziki serious kwa wananchi. Tukiendelea kusikiliza hawa watoto, Bongo Flava itaelekea ilikoelekea Bongo Movie. Let's get back to music. Hii ni caption ambayo Nay wa Mitego ameweza kuposti kwa kupitia Insta story yake kwamba anaonekana hiki kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kitu ambacho pia kinamkera. Marioo ameweza kuposti kwa kupitia Instagram yake na kusema hivi: hivi bado tuko kwenye ushindani wa kutafuta Grammy Award kuliwakilisha taifa, all trending za YouTube na Instagram zishatutosha. Hicho ni kitu ambacho ameweza kuposti Marioo, na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri unajua kabisa kwamba bado anakemea kile kile ambacho nilikuwa nakisema mwanzoni kwamba hizi issue ambazo zinaendelea, kwa sababu hapa ameweza kuiface Instagram na trending za YouTube, kwa sababu hao watu ambao wanafanya skendo pia wameweza kutoa ngoma ambazo ukitaka kuangalia ni ziko trending pale YouTube. Kwa hiyo Marioo ameweza kukemea. Nafikiri Marioo ameweza kukemea kwa sababu pia hapa katikati Marioo ameweza kutoa ngoma ambayo inaitwa For You, na anaona mpokeo wake kama umekuwa delay kutokana na hizi skendo ambazo zimetokea, kwa hiyo ni kama imemkata fulani hivi. Kwa hiyo tuendelee kusubiria tuone, je, kuna baadhi ya wasanii ambao watatokea kukemea hiki kitu ambacho kinaendelea au watakuwa wameishia hawa hawa. Endelea kukaa MakorokochoTV, nitaendelea kukuletea stori zote ambazo zinaendelea kuhusiana na hiki kitu.